Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa kwa moto.
Sasa hivi akamatiki. Akamatiki. Nakwambia ni muda wake.
Timu Hamisa kweli mko juu.
Wanakwambia unapopata fursa inatakiwa uitumie kwa ufasaha. Inatakiwa uitumie kadri uwezavyo ili usije ikakuponyoka. Ukaanza kulia sasa nilipataga nafasi na hii lakini nilichezeaga. Unajua wengi waga tunafikiri kwenye maisha hicho kitu kwamba unakuja unapata mafanikio, unapata nafasi fulani kwenye maisha, alafu unakuja unaichezea, unaanza kulia, sema sasa ningejua. Sasa Hamisa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ameona ameshavuka mipaka, ameshaanza kutangazwa mpaka anajua, tukiachana na mambo ya Rick Ross kumtangaza kwa mfano kupostiwa kwenye ile alivyopostiwa kule kwenye The Shade Room na kitu kama Tanzania ni modo, kuna ujikuta watu wanaanza kumfuatilia kujua anafanya kazi gani, ni mambo ya fashion, kumbe ukuta watu wanaweza kupata madili kwanza kubadilisha hadi wasanii wa nje, umeona. Kwa hiyo hii nafasi kwa Hamisa anaanza kuitumia ni positive way, sio watu wanavyomfikiria tu kwamba si ni nini, kutangaza tu kuandika kule, maana yake yeye sasa hivi anaanza, inabidi sasa endelee.
Kwa hiyo kile kwenu nyewe ni kitu kikubwa sana.
Faida sana yani hatuna hasara pale kufanya kupost kule.
Mbona kitu kidogo sana hicho?
Hapana kabisa, kule ni issue kubwa sana kwa sababu ni page ambayo ina followers wengi, inafuatiliwa maana yake na masaa tofauti tofauti, alafu kisha postiwa kule, alafu wakaandika title yako. Unajua kuna mtu anaweza kupostiwa kule akasema huyu jamaa bana anapenda sana mpira, huyu anapenda, sasa huyu hapa anatangazwa kazi yake kwamba ni Tanzania ni modo. Kwa maana yake watu wanaweza katamani kwamba nitaka nifanye kazi na huyu modo.
Yaani timu Hamisa bwana hamna dogo, kitu kidogo sana hicho.
Hapana, sio kitu kidogo.
Watu washagafanyiwa mambo makubwa.
Watu unajua ukishapostiwa sehemu kwenye platform kama zile lazima ujivunie, kwa sababu yani ndio maana hata timu Hamisa kina dada yake, kuna Iron Lady, kuna Monkey Mami ambao anaishi kule Marekani, wanamappreciate sana kwa kitu ambacho ameweza kufikia kwenye kuandika kwenye page kama zile. Monkey Mami anakuambia kwamba endapo Zari the Boss Lady angeandikwa kule watu kama wangeshtuka sana, angewatisha, lakini Hamisa kafika kule. Kwa hiyo kwake yeye ni jambo kubwa sana kwa Hamisa Mobetto, anaweza kapata michongo mingine akawa tukaanza kusikia hata wanavalisha kina Chris Brown na kina Justin Bieber, kina Rihanna kule, unaona michongo hiyo inawezekana. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kila sisi fursa tunapoipata tunaitumia in positive way. Hatujalishi kwamba tutakuwa na Rick Ross au atatupiga chini, lakini sisi tunachoangalia pia ni pesa. Tumeshatangazwa.
Bwana Hamisa kaweza kupost hapa video ambayo inamuonesha akiwa anatembea tu na effect za kutosha.
Yeah. Sawa sawa. Bongo movie.
Utazania jini.
Hatari sana sivi.
Alafu akasema ushawahi kukutana na Hamisa wewe?
Toka umezaliwa au mnamuongea ongea tu yani.
Ushawahi kukutana na Hamisa ukaona alivyo mzuri?
Live. Ni wale ambao tunaweza kusema sisi, naweza kusema sisi, mimi kama msemaji wa familia naweza kusema kwamba amewajibu wale watu wanaosema kwamba Hamisa akienda Marekani Rick Ross atamkimbia. Kina Juma Lokole anaposti na picha za zamani kwamba huyu sasa Hamisa, huyu ndo Hamisa mwenyewe OG. Akienda, je, ushawahi kukutana naye?
Ushawahi kukutana na Hamisa?
Wewe ongea ongea kwamba Hamisa akienda Rick Ross atamkimbia, mara si nini, maedit, mafilter.
Ushawahi kumuona?
Ushawahi kukutana naye live au unaongea ongea? Kuna watu wanasema kwamba wale ambao unaniuliza mimi au mimi msemaji wa
Asi ndio, yani maana yake sisi ndio maana nakuwa nasema kwamba yani unavyoongea hivyo kwamba kuna watu ambao wanamuongea ongea. Sasa mimi nakuwa nasema Hamisa anasema ushawahi kumuona?
Ushawahi kumuona? Ukajua unaniongea mimi wakati mimi mwanafamilia kabisa pale nashinda pale kila siku asubuhi naamka pale mpaka ananiambia nywele zimekaa vibaya namrekebisha afu ndo nakuja kufanya kazi huko. Sasa mimi sisi wanafamilia. Sisi tunapoongea sisi ni ndani, yani mle ndani, yani ile ndani. Daila ni tupo hapa hivi tunapigana story kama kawaida.
Huyu hapa sasa Mwijaku akaja akasema yes, nishawahi kukuona.
Mwijaku kaka yake na Hamisa Mobetto.
Mwijaku. Mwijaku pia litakwea pipa. Mtakwea nalo pipa ile.
Yeah, ni watu ambao nafasi kubwa ni watu wawili tu, Mwijaku na mimi. Na Hamisa yeye yenyewe ni constant. Nafasi ya wasindikizaji yani kwenda kwa shemeji yetu Rick Ross.
Kwa sababu kwamba hivi ndo superstar anatakiwa kuonekana hivyo, kwamba hivyo hivi ndivyo superstar anatakiwa kuonekana. Yes baby, you are so fine. Huyu ni the Iron Lady.
Yeah, dada ni mama huyu mkubwa sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba umeanza Mama Dailani, umeanza. Huyu amesema kwamba DJ niletee, tunaosubiri comment ya Rick Ross. Walike tujuane hapa. Okay. Eti DJ, kwamba DJ naomba tuletee watu ambao tunasubiria.
Nani?
Unajua ile kwamba DJ naomba usogezee Hamisa uwanjani.
DJ pekee. Au DJ Naomba wakati tunamsubiri mgeni, tuombe kwanza wimbo wa taratibu.
Sasa kwamba sasa hivi naona kama kaacha kucomment, maana alikuwa anawahi kuliko wote. Sasa hivi mpaka mimi namuwahi aisee. Upendo umeanza kupungua.
Jamani, hamna. Mbona Hamisa anaweza kama amemwambia kwamba kidogo acha, punguza mambo.
Kwa sababu sisi tumeshawajulisha.
Tumeshawajulisha, basi watakuja kushangaa tu ni mtoto. Katoto kadogo kanalia huku. Unajua ni Rick Ross mali.
Nyie kama wanafamilia mnasemaje kitendo cha Hamisa kuzaa na Rick Ross? Mko tayari?
Ya, kwa sababu hata mama mwenyewe alisema kwamba kwa sababu Hamisa ni mtu mzima, ana CV, sio muda wa kuwa anampangia maisha kwamba uende kwa nani usio kwa nani, unaona? Kwa sababu ameshazaa na kina Majizo, kazaa na Diamond, vitu kama vile, umeona? Wengine mpaka kina Whozu wanasema kama ametoa mimba ya Whozu, ya nani, ya Fred Mjabei. Kwa maana yake asivi sio mtu wa kupangiwa. Hata atakayemsema, atakayemchagua kama anataka nizae na mtu fulani fresh.
Kama familia mko tayari?
Sisi kikubwa tuletee kipunga, mabegi, tuletee tu hela za kutosha.
Mnatoa brace. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba so beautiful. Huyu mwingine anasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho. Mwingine anasema kwamba Mrs Richard. Kwa sababu kwamba nakupenda mno shemeji Mobeto. Kwa sababu kwamba Wanyamwezi ni moto. Kwa sababu kwamba nilitaka kushangaa upite kimya bila kwamba upite kimya kwa Mnyamwezi mwenzio. Inaonekana pia huyu ni Mnyamwezi huyu, au sio?
Wanafahamiana.
Huyu Janet huyu.
Okay. Kwamba anasema Mnyamwezi.
Anasema Wanyamwezi aga ni moto.
Okay.
Sio Mnyamwezi, Wanyamwezi aga ni moto.
Wanyamwezi. Watu wa Tabora manake. Sawa sawa.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba I appreciate you my sister. Huyu mwingine anasema kwamba kipenzi cha mimi nakupenda sana wewe mtu. Kwa sababu kwamba nakupenda sana Hamisa. Ungekuwa mke wangu wewe ningekupenda mno. Kwa sababu kwamba dada yangu mzuri mimi nakupenda sana Hamisa Mobeto. Huyu hapa anasema kwamba ungekuwa mke wangu wewe ningekupenda zaidi na zaidi.
Kwa sasa hivi lakini kwa sababu sio mke wako, endelea tu kumpenda kama shabiki. Au fanya tu kama kuwa tu hata dada wa hiari, au dada yako wa hiari au shemeji yako. Fresh lolote tu mchagua papo.
Nyie kama familia kiwango cha kumoa Hamisa mmeshajiwekea shilingi ngapi?
Ila hatunaga kubageni mahali sisi. Yaani sisi ni maana yake unajua kwa mfano kama tajiri kama Rick Ross maana yake ni mtoa pesa, ukimpangia mnajipunja. Kwa sababu ukimwambia toa milioni 10 mnajipunja nyie, mwache alete pesa yoyote. Yaani leta fungu. Na najua wale yani kwanza ukimwambia mambo ya mahali ndio watu wake hawajuagi hata mambo. Wazungu wale wanatoaga mahali kweli? Wala watu wake wale.
Wenyewe wanabeba tu. Hapo wanaanza kukupa,
Kuchukua mwanamke zawadi, usikwamba zawadi upande wa mama wanatoa kiasi gani au upande wa baba wanatoa kiasi gani? Kwa ndio hivyo.
hapo ndo wanatwaga Lamborghini.
Unatoa magari hatari nini, mashemeji chukua utakuwa unatumia hizi zishazichoka.
Kwa kumbe na unaweza ukarudi hata na gari moja la Rick Ross.
Ya kama endapo tukifanikiwa safari yetu muda sio mrefu tunaweza kuwa tajiri.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.